Naitwa Stephen Okal, daktari ambaye anahusika na mfupa. Leo nataka kuongelea kuhusu ugonjwa clubfoot ambao una affect children. Inaweza patikana mtoto akizaliwa. Mtoto anaweza kuwa detected mapema ile wakati ambao amezaliwa, ambapo tunahimiza wazazi wapeleke watoto waende wazalie kwa hospitali ili wanaweza detect mapema hii dalili ya clubfoot. As the name goes, clubfoot, the feet turns inward ama zinaangaliana nje, na huwa inatambuliwa immediately mtoto kama amezaliwa. Haina cause, there's no known cause, lakini kama pengine kuna twins, mmoja anaweza kuwa anafinya mwingine, na katika hiyo hali mguu inaweza kuwa imepinduka ndani. Apart from twins, maybe tu ni muscles weakness inaweza fanya mguu ipinduke. Mara mingi haina issues kama za diet, kwa sababu kuna zile ugonjwa kama spina bifida ama rickets ambazo zenye zinakuja na diet ya mama ambayo ina affect mtoto akiwa kwa tumbo. Lakini hii ni positions tu ya mtoto, either amekaa vibaya, amekunja mguu, ama tu idiopathic, yani inamaanisha haina cause yoyote.
Na tukiangalia signs ambazo umetueleza ya clubfoot inalingana na magonjwa kama rickets, labda tofauti na rickets na clubfoot ni vipi?
Clubfoot sana sana ina affect mguu, the foot. Ricket ni ugonjwa wa mfupa ambao unaonyesha mfupa hauna calcium ya kutosha, mfupa inakuwa weak. So sana sana inaweza affect kama ankle joint, knee joint. Inafanya mtoto akianza kuweka uzito unaujua mapema, kwa sababu unapata magoti zinagongana, inaitwa knocked knee, ama magoti zinatoka nje, inaitwa bow leg. Sasa hiyo pia inaweza pimwa kwa laboratory, kwa sababu unaweza pima calcium level na upate mtoto ako na calcium kidogo. Lakini clubfoot, mfupa mtoto uko tu sawa, calcium iko sawa, lakini unaona tu umepinduka. Yeah, haina other causes. Yeah.
Labda ni symptoms gani ambazo nitagundua kwa mtoto wangu anapozaliwa yenye itaonyesha kwamba kuna clubfoot?
Mara mingi mtoto akizaliwa akiwa mdogo, mguu tu unafaa kuwa straight kama kawaida. Lakini ukiona mguu za mtoto zimeingiana ndani, ukijaribu kumsimamisha mtoto unaona haezi simama, mguu zinapitana. Hiyo ni dalili ya kuonyesha mtoto anaweza kuwa ako na clubfoot, alafu unaweza mpeleka kwa hospitali ili aangaliwe na daktari. Yeah.
Labda ina affect miguu yote mbili ama ni moja tu?
Na clubfoot inaweza affect one leg, that is unilateral, ama inaweza affect both leg, which is bilateral. Yeah.
Okay. Na labda ni mtoto wa umri kiasi gani ambaye anaweza katibiwa na hiyo ugonjwa?
Mtoto akikuwa detected mapema, tunaanza kutibu clubfoot siku hiyo. Kuna different type of treatment. Tuna ile serial casting, tunaweka plaster after every 2 weeks, anarudi anawekewa plaster, tunatoa, tunapima, tunaangalia kama amebadilika, tunaweka tena kulingana na vile dalili za mguu zinaendelea kucorrect. Tukimaliza hiyo matibabu, tunaenda katika ile hali ya kuweka bracing, ili mguu zinaangaliwa nje kabisa. Na hiyo mtoto anaenda analala na hiyo brace, anakaa nayo kwa muda mpaka ile siku yenye mtoto ataanza kusimama. Hiyo ni miezi 9, mwaka mmoja. Alafu akishamaliza hiyo, anaweza wekewa kitu inaitwa AFO, ama zile splint za kusimama nayo, ili uzito wa mtoto ukiendelea kushuka kwa mguu, inapata mguu uko straight, alafu inasaidia kucorrect hiyo mguu.
Mhm.
Plasta inawekwa na mtaalamu, daktari anajua vile anaweka. Kuna namna ya kuweka plasta kulingana na vile mguu imepinduka, kwa sababu kuna features mingi tunaangalia hapo. Tunaangalia nyuma ya mguu, tunaangalia vile mguu umepinduka kwa upande, tunaangalia kama mguu umeangalia juu ama iko ndani. So tukiweka plasta, kuna ile technique yenye kuna mfupa unafinya ili ina correct hiyo mguu yote. Sasa mtu yote tu mwenye hajaisomea haezi weka kisalama vile inaweza correct hiyo mguu. Yeah. Lakini ni tiresome kwa mtoto kwa sababu ni kitu mtu hajazoea, inafinya, inachukua muda, alafu pia ni expensive, but ni muhimu kufanya ile kitu inaitwa early identification and early management ya clubfoot. Mara mingi nimeangalia sana, nimeona sana wale young mothers, young couples wana present sana na watoto ambao wako na clubfoot. Na tena nimeona sana katika hali in my practice, in my line of practice, nimeona it's affect more of boys than girls, but sijajua ni kwa nini. Yeah.
Na labda kama mimi ni mzazi nimejifungulia nyumbani kisha nimegundua mtoto wangu ako na clubfoot, kuna vile naweza kamfanya akiwa nyumbani na apone?
Unaweza gundua mtoto ako na clubfoot. Unajua mara mingi watu wanasema wanachukua mafuta wananyorosha mguu, lakini hiyo kunyorosha mguu ni you're only working on muscles. Muscles cannot treat clubfoot because clubfoot affects joints and small bones za foot. So hizo mfupa kuna vile ziko aligned. Kuna vile ile plaster itafinya vizuri irudishe mguu. Tunaweza finya tu mfupa moja na inarudisha mguu. Ukijaribu kuweka kumnyorosha nyumbani kama vile unasema, haitakuwa rahisi because the plaster stay with the kid for 2 weeks. Tunaweka plaster inakaa wiki 2, tena tunakuja tena tunatoa, tunapima, tunatoa. Sasa hiyo haiwezi tibika nyumbani.
Ushauri wako?
Ushauri wangu ni kuwa tufanye early identification by first, wazazi wote wazalie kwa hospitali pale kuna qualified midwife ambaye anaweza detect, na tunahimiza pia our hospital staff, akishamzalisha mtoto mama afanye ile head to toe examination, aangalie vizuri mtoto kuanzia kichwa hadi kwa mguu, ahakikishe mtoto ako salama, so that mtoto akienda nyumbani asikuwe ako na upungufu fulani ambayo itamletea shida baadaye. Once mtoto ameshakuwa identify, tujaribu sana kufuatilia matibabu, kwa sababu matibabu ya clubfoot sio kitu ya siku moja, sio dawa, ni kitu in continuous, alafu inataka patience, inataka resources. So once umefuatilia, amepona vizuri, mtoto anakuwa sawa. Usipofuatilia, kuna ile neglected clubfoot, mtoto anakuja anakaa ni kama anaanza kutembelea mguu kama zinaangaliana. Wasipokuwa na ability ya kufanya surgery, huyo mtoto atakuwa anatembea hivyo, alafu ataanza kutengenezewa kitu inaitwa surgical boots, ambayo is not a good picture in the community. Alafu pia mtoto hasikii vizuri, yeah. Haezi kimbia kwa sababu ya hizo restriction. Yeah.
Maybe mtoto asipotibiwa akiwa na hiyo clubfoot, madhara yake ya baadaye ni kama gani?
Madhara yake sasa kama hiyo muscle wasting. Ushaona mtoto mguu moja, tuseme mguu moja ndio iko na clubfoot, ingine haina clubfoot. Utapata hiyo mguu imeangalia ndani, haezi kimbia kwa sababu akijaribu kukimbia inaweza muangusha. Kitu ingine, muscles kwa hiyo mguu inakuwa wasted. Hiyo mguu inakuwa imekonda kuliko hiyo mguu ingine juu ina strain sana. Yes.